Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tangazeni ndoa. Ndoa ni jambo la furaha, unaficha ficha nini? Hata ukificha kwa baadhi ya watu lazima wengine waone. Yaani ndoa unataka uifiche, hata baba aliyemzaa mtoto na yeye asijue, mama aliyemzaa mtoto na yeye asijue, ndugu asijue. Baadaye mkigombana ukampa talaka, aelekee wapi? Ukimkimbia. Maana kuna baadhi ya ikhwa wanawakimbia wanawake, wanawakimbia. Sheikh, kuweni makini, mtu akija kuoa kuweni makini, kuweni makini Sheikh. Ikiwezekana ahyana ukhra, mara nyingine uangalie ujue, je, binti yako ataenda kuishi wapi? Wewe ukaangalie sehemu atakayoishi. Haya mambo tulikuwa tukiyasikia. Ukitaka kwenda kuoa katika baadhi ya ndugu, wanataka waje waangalie pale ambapo unaishi, kwamba unaishi wapi, kuna kitanda, kuna godoro, kuna nini. Tukawa tunaona kero, kwa nini wanataka dunia, wanataka nini? Mela. Inawezekana mwanao akafikishiwa gesti Sheikh. Inawezekana mwanao akafikishiwa gesti ya Sheikh. Akaja kidumu, ukamwangalia ukasema mashallah, ukamkubali, akamuoa mwanao gesti kwenye nyumba za kulala wageni, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, mara kamtoroka. Mtoto anakupigia simu, baba, unajua tangu amenioa mume wangu tuko nani, tuko gesti hapa. Sasa inaonekana hapa siku ya pili, na maana hata hela haijalipwa. Mara unakuta unadaiwa, unakuta unadaiwa ya Sheikh. Kwa tuwe makini na masala kama haya. Kuna watu onja onja. Allah tuepushe na kuonja onja Sheikh. Kuna watu wanaonja onja wanawake kama vile karanga Sheikh. Kuna watu wanaonja onja wanawake kama karanga. Wanawaoa, wanakaa nao wiki, wanakaa nao wiki mbili, wanawatengenezea ajali. Na malasafu shadid, wanapata wanawake watiifu kabisa. Unakuta mtu anapata mwanamke safi, msikivu, hana fujo, lakini mtu anamtengenezea mazingira. Na wengine wanawatengenezea mazingira mpaka mahali anataka yarudishe. Na wengine mpaka wanatuambia kwamba bwana, mimi nilivyokutana naye nimekuta kwa hayupo ninavyotaka. Sasa ulikuwa unataka ukuteje Sheikh? Kwamba hizi ni karanga, kama mtu alikuwa anafanya hivi, anapigwa sema karanga njoo nionje kidogo. Sasa karanga ndo zinaonjwa Sheikh wangu, wanawake hawaonjwi. Mtu anazungumza na maneno ambayo labda amemchukua binti yako au dada yako na kwamba amemchukua ili amuonje. Ukimuuliza bwana vipi, kwani kuna nini? Mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuelekeza, fab'athu hakama min ahlihi wa hakama min madha min ahliha yurida islaha. Asema hapana, mimi sitaki suluhu. Unajua dada yako nimemkuta hayuko katika vile viwango ambavyo nilikuwa navitaka. Sasa tukitaka tufanye hivyo mashehe, mambo ya viwango, hakuna yoyote anayeumua mwanamke isipokuwa atakuta kuna kama mapungufu kadogo. Au mnasemaje mashehe wangu? Mwanamke yoyote tukimwoa atakuta kuna mapungufu. Kuna baadhi ya mapungufu lazima utayaona, kwa sababu tunaangalia hapa, unaangalia wapi, unaangalia wapi, lakini baadaye ukienda kule ukiona masala mazima kuna kama mapungufu fulani unakaona, unakavumilia, na yeye mwenyewe anakaona kama pungufu. Anakuja anakuta alikuwa nadhani unakucha, anakuta baadhi ya vidole havina kucha, shekhi wangu. Anakuja anakuta kuna sehemu una fungus. Kuna sehemu anakuja anakuta kuna fungus. Kuna sehemu anakuja anakuta kuna doa liko kama hapa au liko kwenye paja, analiona, analivumilia, anakaa kimya. Baadaye mkishazoea anakuuliza, sasa mume wangu, kwani hapo ulikuwaje? Au unasema ni masha? Ndio hivyo hivyo anakuuliza mkishazoeana. Au anasema bwana, nilikuwa nakimbia au nilikuwa napanda mti mbuyu, ukaja kitu kikanichoma. Ayana anakuta una fungus, anaanza kukutafutia dawa. Fungus sugu hizi.
Hakwambii kama utamwambukiza, hakwambii, hathubutu kukwambia kwamba mume wangu utaniambukiza fangasi, hakwambii kabisa. Ukienda kuswali salatu al-maghrib, ukakaa mpaka Isha, ukasikiza darasa, unarudi nyumbani, unakuta pale kuna viboksi vya dawa. Mume wangu, hizi ndawa za fangasi tutameza wote, mimi nitameza na wewe utameza, mume wangu mpenzi. Naona mahbubu, wewe meza na mimi nitameza, na hii ni ya kupaka na nakupaka kabisa. Unadeka pale wakati anakupaka, ni kadosari hako nako. Kwa hiyo unavumilia ile dosari ambayo uko nayo wewe, inakuwa ni jambo la kawaida, na ile dosari aliyokuwa nayo yeye inakuwa ni jambo la kawaida. Maisha yanaenda, mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, mnaenda mnazeeshana, mnazikana, wama ila dhalika, kufa na kuzikana. Lakini leo kama tutasema kila dosari kila mtu atakayeona dosari kwa mwanamke, hamna atakayeoa na hakuna mwanamke atakayeolewa. Mwanamke ataona dosari kwa mume wake na mwanamume ataona dosari kwa mke wake, lakini tunavumiliana. Lakini wale ndugu wanakuwa hawana hayo, wanatudanganya, wanaonja onja. Akishaonja akamuonja huyu, analala kama ya kitumbua, akamuonja yule, analala kama ya sambusa, akamuonja yule, analala kama ya mbaazi, akamuonja yule, analala kama ya maharage, akamuonja yule, analala kama ya chapati, akamuonja yule. Baadaye sasa sio kuoa. Akikaa na mwenye ladha ya mbaazi anatamani mwenye ladha ya chapati, hafikirii kuongeza mke, anafikiria kufanyaje? Amwache huyu mwenye ladha ya mbaazi ampate mwenye ladha ya chapati. Tunaelewana hapo? Tunaelewana mashaka wangu? Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ladha za wanawake zinatofautiana, Allah akajua kwamba tuna tamaa wanaume, sio maana yake hiyo, tuna tamaa. Naona hapo, akatuambia tuoe wanne, akatuambia tuoe wanne basi, full stop. Na kuna sahaba alisilimu alikuwa na 10. Kuna sahaba alisilimu alikuwa na 10. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia abakie na wanne peke yake, abakie na wanne peke yake. Kwa nini? Kwa sababu sisi wanaume tumeumbwa kuwapenda wanawake, na hata wale ambao wana mke mmoja, imma ni moja ya mambo mawili, imma ye mwenyewe aone tu uvivu wa kuoa, au ukute kwamba labda ajisikie vibaya kwa mke wake, au mwingine atakuwa hajatengeneza mazingira ya nani ya kuwa mke wa pili, kwa maana fulusi hazijapatikana, hajatengeneza mambo au na mambo mengine. Lakini hata yule ambaye hana nguvu bado anahitajia kuwa na mke wa pili na mke wa tatu. Au mnasemaje mashehe wangu? Kila mmoja anapenda, kila mmoja anahitaji, kila mmoja. Kwa hiyo tuogope mashehe, tuombe, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe tusiwachezee mabinti wa watu. Na hapo sizungumzi kwamba talaka haipo. Kuna baadhi ya wanaume ambao wanapata bahati mbaya, kila kimua mwanamke ni mkorofi. Hatuwezi kusema kaa naye, hapana, hapana. Kila kimua mwanamke ni mkorofi, imma hawezi kuswali, au ni mkorofi anawatukana wazazi wake, au mwanamke ana heshima, au kadha na kadha. Hatuwezi kumlazimisha kwamba kaa naye, hapana. Tunamwambia mwache. Na akiwa mwingine mkorofi akipata bahati mbaya, na yeye amwache mpaka apate mwanamke ambaye anayeendana na yeye, ambaye ni mstaarabu. Wapo baadhi ya ikhwa ambao wanakuwa wanapata bahati mbaya, anapata mwanamke ambaye ni mkorofi, kila akinani, mara mwanamke mwingine kakimbia, mara mwanamke mizigo, mara usumbufu. Hapana, kuna ndoa na kuna nini? Kuna ndoa na kuna talaka. Kuna ndoa na kuna talaka. Tunamwambia mwana mwache. Na vile vile mwanamke akimshinda mwanamume atoi matumizi. Naona hapo akija tu anataka nengeneke tu. Akija mwanamume anataka nengeneke, hatoi matumizi. Mume wangu sasa hujatoa matumizi. Wewe si una hela? Ni lazima kila mwanamume atoe matumizi. Usipotoa matumizi, mwanamume inabidi mwanamke akunyime yale mambo yetu yale. Kama utoi mwanatumizi, usianze kusema ukininyima malaika wanakulani. Hawamlani. Usijipe moyo baba. Mwanamke kama humpi matumizi anakunyima shekhe. Sasa mke wangu sasa vipi sasa? Mama Saidi vipi sasa? Mama Juma vipi?
Mume wangu leo hujaleta chakula. Hujaleta chakula, ukileta chakula mambo kama kawaida, mambo yanatembea. Kama hujaleta chakula hakuna. Mume wangu mke wangu talaniwa. Halaniwi. Kwa sababu hutoi matumizi, unataka unengeneke tu. Shenipata hapo? Aiywa, lazima utoe matumizi. Lazima matumizi ni wajibu kwa mwanamke. Na kuna wanaume ambao wanawatelekeza wanawake. Anamtelekeza mwanamke, anakaa, hujampa talaka wala hujampa chochote, hupatikani. Unakuta unakaa mtaa huu, mwanamke wako anakaa pale, ulikuwa unapanga, unaenda unapanga sehemu nyingine, unamtafuta mwanamke, unaoa mwanamke, anaona kila siku unapita unaenda, hutoi matumizi, hutoi nini. Mwanamke anakaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Shekhe, ule muda ambao unaishi huyo mwanamke yuko chini yako, na mwanamke ni mtiifu, anajaribu kutafuta muhawala, tusuluhishane, mume wangu kama nimekosea nisamehe, hutaki, basi unadaiwa matumizi ya miaka hiyo ambayo hujampa matumizi. Ukikosa kumpa matumizi miaka 10, tutapiga mahesabu kama anakudai matumizi ya miaka 10. Wewe utajifanya mjanja hapa duniani, lakini kuna kesho akhera, kuna ahkamul hakimin, kuna Allah subhanahu wa ta'ala, hukumu yake inapita moja kwa moja. Mwanamke atakuja siku ya kiyama atakudai, atasema ya Allah, mume wangu hakunipa matumizi ya miaka 5, hakunipa. Sasa kama mwanamke umemchoka, umpe talaka, umpe talaka kabisa, yeye aondoke zake nyumbani, na wala usianze kumsumbua au ukafanya kama baadhi ya watu, akishamchukia mwanamke anamtengenezea ajali, anamsumbua, anamsumbua kweli kweli, anamtukana, anamtukania mpaka baba yake, anamtukania mpaka mama yake, mpaka kaka zake, mpaka wapi, mpaka mwanamke anasema sasa mume wangu mbona unamtukana baba na mama, unamtukana wazazi wangu. Kama hutaki jihulu, jivue tu. Sheikh, usimtengenezee matatizo mwanamke. Kama humtaki mwache. Na vile vile mwanamke unaweza ukakaa naye Sheikh, unaweza ukakaa naye miaka mingi mwanamke, ukakaa naye miaka mingi, ikafika kipindi mwanamke akakuchoka kwa sababu miongoni mwa sababu anazozijua yeye mwenyewe, akaja akasema mume wangu bwana, mimi naona basi. Shekhe, mpe talaka aende. Bwana mume wangu nataka nikurejeshee mahali yako au kadha, mimi tuna nataka niishi na maisha yangu na wewe uishi maisha yako. Basi unampa, unaenda unatafuta mwanamke mwingine, unaoa na maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Kwa hiyo ikiwa mwanamke ataona kwamba hapendi tena kuishi na mume wake kwa sababu miongoni mwa sababu alizoziona yeye na ziwe muhimu, basi mwanamke atajivua. Hii inaitwa al-khulu. Na ikiwa mwanamume akaona kwamba huyu mwanamke tena simtaki kwa sababu miongoni mwa sababu siwezi kuvumilia tena, tumefahamiana hapo, basi ampe talaka, asimtengenezee matatizo ili amrudishie mahali. Hapana, ampe talaka. Naona fa imsakum bima'rufin au madha au tasrihun biihsan, tunauana na tunaishi kwa wema, na kama tunaachana tunaachana kwa nini? Kwa wema. Hamna haja ya kuachana kwa kurushiana matusi, we mjinga, we kadha kadha nini, mwanamume gani? Au kama ni mwanamume, wewe kadha na kadha, we ni kenge, we ni nini, nenda, mwanamke gani, wanawake wapo. Hamna masala kama hayo. Hayo la yajuz, hayafai hayo. Naona mnakaa chini, bwana mimi mume wangu, bwana mimi naona kwamba basi, yani mimi sijisikii kuendelea kukaa na wewe bwana, mke wangu, bwana kuna nini bwana, tuyamalize kadha kadha, bwana mimi hapana, mimi tunaomba nijihulu, bwana basi. Au bwana mke wangu mimi naona tu bwana tuachane kwa sababu kuna hivi na hivi, na mimi najisikia vibaya, na mimi naona hii tabia huwezi kuiacha na kadha na kadha na hivi na hivi, nikwambia hili usikii mke wangu na kadha na kadha na hivi, na mimi naona nimechoka mke wangu tu naomba unisamehe, mimi naona tuachane. Sawa, mnaachana kwa wema, na mkiamua kuishi mnaishi kwa nini? Kwa wema.